Nashukuru Mungu kwa uaminifu na kibali ambacho ameweka mbele zangu siku ya leo. Hakika mama, siku zote ambazo utakuwa unalea, jua unalea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, jua unalea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, wakati mwingine wanatazama na wanasema nyumba watoto wachungaji wanapotea. Wanapotea kwa sababu ya wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunasema kwa imani ya C.P.F.R.C hakuna mtoto wa mchungaji anapotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, kwani wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa? Siku nyingine nikasikia mahali ati watoto wa fulani watakuja kupotea kwa sababu ya dhambi wanazozifanya. Unatembeanga nao. Praise God. Mimi wanasema hicho kinywa na kilaaniwe.
Amen.
Ukifikiria mtoto fulani anapotea, ujue ni wako anaenda kupotea. Praise God. Mimi siku hizi nasemanga there is a courage ambayo Mungu akiweka ndani yako ni lazima isisimame. Maana wakati Yusufu alipotupwa, wakamwangalia wakaona ya kwamba hiki ni kichombo ambacho hakifai. Akiamka asubuhi ni ndoto, anakuja kutuambia nini kila siku? Ndugu zake wakamchukua, wakamfunganisha, wakaenda wakamtupa. Wakaenda wakaambia baba yake ati ndugu yetu ameliwa na ndugu kule tulipokuwa tukichunga. Bwana Yesu asifiwe. Hawako wanajua wanatupa nini, hawako wanajua wanakataa nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wangapi leo wamekukataa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uko mzima fanya hivi. Ni furaha tu tuko nayo. Wewe kama hujafurahi you have a problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama anatembea. Mimi wanahesabu kuanzia ile sekunde ambayo hata hukujua. Mimi wanaambia mama baadhi hujuangi. Bwana Yesu asifiwe. Haukujua wakati ukifika, ulijikuta wakati unaanza ati kichwa inaniuma. Mara nimechoka kidogo, nasikia mimi hata sijiwezi. Ulipoenda kupimwa ukapata matokeo yametoka. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yalipotoka, mama akashikwa na wasiwasi, na hii siku itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kwa nyumba baba akitoka asubuhi kwenye alimwacha kilala, anapata tu mama analala. Nyumba tu vile uliacha. Ama wazee tunadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wasiwasi imeingia ndani ya huyu mtu. Anauliza ya kwamba hii siku ikifika nitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye Mungu, nani kama Mungu? Mimi wanasema Mungu ni fundi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu fundi amekaa tu mahali, anakutazama na anajua ya kwamba kuna mwanangu mahali saizi amepungukiwa, hawezi akaomba, hawezi akatembea. Sasa ni wakati wa Mungu kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachoka, unaenda kwa ukuta, unaomba maombi mawili, unarudi unatulia, naye Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Unahesabu mwezi wa kwanza, unahesabu mwezi wa pili, mpaka unafikisha miezi 9. Unapofika pale unakaa umechanganyikiwa, yaani inakuanga ni nusu kufa nusu kupona. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umewahi fika pale na ukatoka ukiwa mzima, shukuru Mungu na ukalee vile vyombo ambavyo Mungu amekupatia.
Amen.
Na ndio sababu saa zile watu walikuwa wanajitamsha, niliuliza wamama tunalianga, oh sina kazi, oh sijui Mungu amenitupa, oh sijui. Na wewe hiyo unayofanya ni nini? Is a job. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alikuamini, akakuchukua wewe, akakuchagua katikati ya wanawake wote, akaona wewe ndio chombo kizuri kitafanya kazi ya ulezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No kazi mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sisi tunakuwa fani. Sasa zile umetupa, sasa umetupa matumaini. Nataka kazi, nataka kazi. Na wangapi umetafuta kazi by the way?
Ndio baraka ya mtoto inaingia.
Ndio mtu ubarikiwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepepeta mwanaume kwa nyumba na mdomo hatulii. Watu wakipita hawatulii. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo sasa unasikia na unajua baba nani? Nasikia kichwa inaniuma. Mdomo imetulia. Bwana Yesu asifiwe. 10-0. Wababa jipigeni makofi. Wazee pigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume huku. Piga makofi kwa sababu itafika wakati wanatuliza mawimbi yale ambayo hayangetulia. Mama amesimama hajichui, hajichui. Sasa hivi anatokanga tu asubuhi, kwanza hapa kuna kiwanja mzuri. Praise God. Sasa ile pasi ametoka chui. Anaenda huko anaangalia huku, anaangalia huku. Oh, ameenda.
Blair, nisaidie na kiti mama. Anakaa hapo. Sasa ni jua kusonga, mama anasonga. Kivuli kikisonga, mama anasonga. Basi akirudi jioni unasikia, na ujue nyumba hata haina unga. Wewe kazi yako ni kutoka tokanga tu. Yaani saa ile unatoka ulikuwa unajua tutakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachoka. Anasema nahitaji mchungaji wangu atulie anifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baadhi ya changamoto tunapitia ndani, lakini Mungu ni mwaminifu, anatuinua na anatushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kesho unasikia tu huyu mama ni mama ya president, ati huyu ndiye mama ya mchungaji, ati ukiona yule MCA nani, kuna mwenye juu ya mti. Ma MC wamezaliwa na wamama. Napenda kusema aje, ukiwa mwanamke jiheshimu na ujipende, maana Mungu amekupatia kibali ambacho haungepewa na mtu. Na kama ni mtu angekupatia leo, nasema leo haungekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa. Na kwanza mimi nashukuru. Mama alikuwa mama wa kujitolea. Mama mimi najua pastor wetu akulia. Bwana Yesu asifiwe. Pastor wetu akulia. Maana ulikuwa unasikia kuna mtoto anataka kufunguliwa mahali, unapata mama kwa safari. Unasikia sijui kuna nini mahali, mama kwa safari. Kilichonifurahisha, kuna siku watoto tulikuwa wachungaji wetu tulikuwa wanavalisha maua kanisani. Hiyo siku nikaangalia nikaona Mariamu na Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anakumbuka. Kama mko na video mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Tukajua huu ni utukufu wa Mungu sasa unafanya kazi. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jambo la kufurahisha. Mariamu na nani? Mimi nimetaja jina ya mtu. Nimesema Mariamu na nani? Wakavalishana nini? Kidogo kidogo nasikia ai, huko Ruiru Mungu amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusifurahie? Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu amekaa. Wanaimba, yani umepewa nguvu. Wewe si mgonjwa, si mguu inakuuma, si mkono, yani uko tu sawa. Lakini hata kupiga makofi, Mungu akusamee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga tu Mungu akusamee sababu hujui. Lakini itakapofika ule wakati ambao unataka kukumbukwa kwa yale matendo uliyotenda, ndio utajua kwamba kazi uliyokuwa unaifanya ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anasema aje, mkufanyie Bwana Mungu wako kazi kama bado ungali kijana, maana wakati wa uzeeni utakapofika Bwana atakukumbuka. Utakumbukwa na nini mamangu? Utakumbukwa.